Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni ile nyumba yetu ya Amani Foundation for Orphanage ambayo tulikuwa tukiikusanyia michango kwa ajili ya kuwajengea watoto yatima waliotolewa kwenye nyumba waliokuwa wakiishi mwanzoni. Kama mnakumbuka, mwanzo tulipochukua video ya kwanza ya nyumba hii ilikuwa ni kiwanja na matofali tu machache, lakini sasa hivi kwa uwezo wenu, kwa michango yenu na ushirikiano wenu tumeweza kufika hapa tulipofikia sasa hivi, na tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wote mliotuchangia kwa namna moja au nyingine. Kwa wale mliotuchangia kwa kuisambaza video hii, hiyo ni sadaka yenu na Allah atawalipa. Kwa mliotupa michango ya pesa, kwa mliotoa michango ya matofali na vitu vingine vyote, tunawashukuru kwa dhati, na watoto wanawaombea dua kila siku ya Mungu. Tunaomba kama mlipokuwa mkitusapoti mwanzo, muendelee kutusapoti sasa hivi, na kama ambavyo kwa ushirikiano wenu tumeweza kufika hapa tulipofika sasa hivi, muendelee kutusapoti na kutupa ushirikiano ili tuweze kuimalizia nyumba hii inshallah. Sasa hivi nyumba yetu imeshafika juu, kilichobakia ni nyumba kupauliwa. Tunahitaji mbao, tunahitaji mabati, tunahitaji milango, tunahitaji madirisha, tunahitaji nyumba kuipiga plasta na kuweza kumalizia kuipaka rangi inshallah. Tuwasaidie watoto hawa kupata nyumba ya kuweza kuishi duniani, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajengeeni nyumba yenu akhera. Kama ambavyo unamsaidia mtoto wa mwenzio kupata sehemu ya kuishi leo, hatujijui mimi na wewe tunaishia wapi. Pengine na sisi tukapata matatizo na watoto wetu wakaja kufaliwa na watu na wengine, kama ambavyo sisi tutawafaa watoto wa wenzetu leo. Leo wewe ni mama wa mtu, ni baba wa mtu, ni dada wa mtu, hujijui, pengine kesho mtoto wako na yeye akawa mtoto yatima. Hatujijui mimi na wewe kifo chetu kimeandikwa lini na kimeandikwa vipi. Pengine sisi ambao sasa hivi tunajivunia kuwa na watoto wetu au watoto tunaojivunia kuwa na wazazi, kesho tukaamka tukiwa mayatima. Sadaka si lazima iwe ni pesa. Sadaka inaweza pia kuichangia video hii, kuirusha kwa wengine, kuionyesha kwa watu na kuitafutia michango. Si lazima uchangie wewe utakayeiona. Pengine hali yako ikawa duni, lakini ukaweza kuisambaza video hii na watu wengine wakachangia. Kama ambavyo mimi sina uwezo wa kuwajengea hawa watoto, lakini nimechukua jukumu la kutoa michango kwa watu na watu wanawachangia, na nimeweza kufika hapa nilipofika sasa hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.